Nadhani kwenye mawazo yako, kwa kile unachokijua kama Mwalimu Zahera, mwalimu wa Young Africans, ni nini kimekuondoa Yanga?
Bo, kwa kusema ukweli, kufuatana na hii natoka kuwaelezea hapa, mwenyekiti Shinjo alisema yeye na kamati yake wao wote wananisapoti. Donc wakati unasema vile siku mbili napita, hakuna chochote kiliopitika, hakuna mechi iliyopitika. Juu mechi ya Misri ilikuwa ishaisha, anasema kama hata tukafungwa haina sababu ya kutoa. Kwa mimi kitu inanitoa ni ile kumkatala kumtwala ule rafiki yake kuwa akuwe msaidizi
Na yani maana
Ile kuchaguliwa
wangu
kumchukua Mwalimu Charles
msaidizi.
Ambaye ni Mwalimu Charles Boniface Mkwasa, si ndio?
Boni ya Mkwasa.
au ndio sababu
Ndio sababu ambayo inakuondoa Yanga.
Kwangu mie ni ile sababu tulisumulia naye mambo yote, kuambia nini, akawa yeye mwenyewe alisema hakuna sababu. Kichwa inapumzika, sina tatizo ya kusema hivi na hivi. Ni Kalengo, Sydney, Juma Balinga, wale Balinya.
Balinya.
Juma Balinya, ule wachezaji wawili walitoka Rwanda.
Sibomana.
Bigirimana na Sibomana.
Bigirimana, Sibomana.
Sibomana.
Unasikia?
Na ulipata wote.
Wote wale. Unasikia? Na hao wachezaji wengine ni tofauti. Ndio mimi nasema huyu Molinga naye alikuwa.
Molinga hujamtaja?
Molinga alikuwa nyuma, alikuwa wakati mbele mimi kwenda AFCON. Molinga AFCON inamalizika wakati wanasema oh, kuna tajiri mmoja anatafuta kutoa pesa tuongeze striker moja. Sasa nikasema tulishakuwa 10 wachezaji wa nje. Sasa tukatwala mwingine wa 11 na ndio wakati wakasema tumtoe Kindoki. Mimi nikasema Kindoki mumtoe sababu gani? Sababu mnatwala goalkeeper wa Bandari, mnatwala goalkeeper wa Mbao. Wakati goalkeeper wa Bandari hamuna masumulizo yoyote na timu yake, angali na contract na timu yake.
Ikitokeza sio leo, kesho, kesho kutwa, labda wekundu wa Msimbazi Simba wakakuhitaji, uko tayari kufanya nao kazi?
Mimi haina kusema kutaa jina ya timu. Mimi niko mwalimu. Timu yoyote ya duniani itanipigia simu kama nasikizana nao. Timu yoyote ya duniani. Mimi sitaki kutaja jina ya huyu au huyu, no. Timu yoyote ya duniani ikanipigia simu, mimi ni mwalimu.
Utafanya kazi.
Nafanya kazi.